Ongelea yale mambo yanafanyika Kenya. Ya kwanza tumeambiwa Martha Koome akiondolewa kwa kiti, Ruto hataruhusiwa kuzuru maeneo ya Meru. Itakuwa aibu kubwa sana kwa Martha Koome. Martha Koome is a custodian of the law. It is much primitive for a person of the stature of Martha Koome to be dwelling. Okay, this is what I'm saying. It is very primitive for a person of Martha Koome's stature to be dwelling on primitive ways of defensive.
Concentrate.
You will never survive from this by the streets, yet you claim to be a custodian of the law. Ile nasema ni hii, Martha Koome, wewe umetuambia, wewe katika ruling zako ulituelekeza kwamba wewe hufuati chochote. Martha Koome, kulingana na rules zako za pale 2022 tulikusikia ukisema kwamba hutajalishwa na jinsi nchi inavyoenda, kuwe kwamba kutatokea vifo, kuwe kwamba ardhi mbingu itatoka juu irudi chini, wewe utafanya maamuzi yako kutegemea sheria. Inakuwa aibu sana kwamba umenyamaza wakati njia zenye zinaenda kinyume na sheria ndizo zinatumika kukutetea. Kama unajua ulifanya makosa na makosa ni ya kisheria, kubali sheria iwe ichukue nafasi yake, jinsi ulivyoamua kwamba sheria ichukue nafasi yake ulipohakikisha kwamba Ruto anachukua uongozi wa hii nchi. Wakati hivyo hivyo ndivyo tunataka uhakikishe kuwa sheria inachukua nafasi yake wakati unaelewa kwamba uko kinyume na hiyo sheria. Ikiwa uko kinyume na hiyo sheria, kubali uondolewe. Kama utakuwa unaondolewa kwa njia ya kisheria, acha kutegemea huruma ya Gachagua, acha kutegemea kilio cha Gachagua kufikiria kuwa hicho kitakuokoa kutokana na mambo umetenda kinyume na hiyo sheria ulioapishwa kuidefend. Pili, nataka uelewe kwamba Rais William Ruto tutamkosoa na makosa yake, hatutamkosoa anapofuata sheria. Hakuna yeyote aliye na mamlaka na nguvu ya kuzuia president kuzuru eneo lolote lile. Ile iliye na mamlaka ya kuzuia president kufanya chochote chenye atakuwa anafanya ni sheria. Ikiwa sheria inamruhusu kufika Meru, Martha Koome, uwe umeondolewa leo, uwe umeondolewa saa hii, dakika inayofuata Ruto awe ameingia Meru, hakuna yeyote aliye na mamlaka ya kumzuia. Wewe tafuta mbinu ya kuzuia Ruto kutumia sheria. Nikiongezea, tumeambiwa Raila anasikiza ground. Mimi najua, nimefuatilia siasa ya Kenya ilivyo. Wafuasi wa Raila, wafuasi wa Gachagua na wafuasi wa Ruto, it is high time you now start reading things between the line. Ni wakati uanze kuona kuwa uhusiano wa Ruto na Raila ni wa ukweli, kukosana kwa Ruto na Gachagua ni kwa ukweli. Je, hii michezo, hii mambo inafanyika ya Ruto na Gachagua inaweza kuwa ile ilikuwa inafanyika kati ya Uhuru, Ruto na Raila? Juu pale mwanzo tuliambiwa kuwa huenda serikali ya Kenya itaongozwa, huenda uongozi wa Kenya utakuwa kwa mikono ya kabila mbili kwa miaka 100. Je, tukiona kwamba Gachagua ameruhusiwa kuzunguka zunguka kikampeni, inaweza kuwa ni mbinu ya kukeep hawa watu wanafuata Raila, hawa watu wanatafuta kabila zingine nazo ziongoze. Itakuwa ni mbinu ya kuwakeep busy kwamba Gachagua anachapwa, kumbe anaandaliwa akuwe strong enough achukue uongozi baada ya Ruto. Juu ile tunajua tunaposema Mount Kenya 10, Mount Kenya 10, Rift Valley 10 ilimaanisha Ruto 10, Uhuru 10. Je, inaweza kuwa inamaanisha inaenda kurikaa again kwamba after 2032 kiujanja Gachagua aingie hapo? Angalia hiyo mambo ya kufukuzwa Gachagua na kuweka hapa Raila karibu kwa macho, kwa jicho la ndani. Inaweza kuwa unachezewa we, kabila zingine unachezewa kiujanja, Unakipiwa busy, lakini pale mwisho ni Ruto 10, Uhuru 10, Ruto 10, Gachagua 10, then inaendelea hivyo.
Malizia tu spika, saa moja imefika.